Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani, Mkuu wa mkoa wetu wa Tanga. Alhaji Sheikh Rajab Abdurrahman Abdullah, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa William Mwakilema. Natambua pia leo tunao makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, kianza na Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Namuona pia Dr. Shekalaghe, katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Vile vile tunaye Profesa Shemdoe, katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi mstaafu, Katibu mkuu mstaafu, katibu mkuu tayari na alikuwa kwenye mchakato hili. Naamini Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini pia tunaye Bwana Rashid Mchata, katibu tawala wa mkoa huu wa Tanga. Wajumbe wa Baraza la Ulamaa mlioko hapa, Alhaji Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA, na kuja katibu mkuu wetu wa BAKWATA Alhaji Nuh Jabir Mruma. Tunaye pia mwenyeji wetu wa leo Sheikh Alhaji Juma Luuchu, Sheikh wa mkoa wa Tanga, pamoja na mashehe wote wa mikoa mbalimbali nchini mlioko hapa leo. Na tunatambua kuwepo kwa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya BAKWATA, vile vile vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko hapa. Nimefurahi leo tuko na mama yetu Mheshimiwa Shamim Khan, waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Kiislamu Tanzania, mashehe wa wilaya wa mkoa huu na wote waliokuja leo kwenye tukio hili, pamoja na Father Kasmir Mahimbo, mwakilishi wa viongozi wa dini mbalimbali. Tunashukuru leo umetuaga aga hapa kwa mstari wa Kiislamu. Hii ni kuthibitisha kwamba tuko pamoja. Lakini vile vile tunao viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali kutoka kwenye dhehebu la Uislamu na waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa ambao mko hapa, na natambua uwepo wa wagombea wa nafasi za ubunge kupitia vyama mbalimbali kiongozwa na msomi Mheshimiwa Mzava. Leo hii tunashukuru tumetembelewa na mgeni kutoka nchi jirani, Alhaji Sheikh Sharif Madhaha Kitmi, mwakilishi wa mufti wa jiji la Mombasa. Tunakushukuru Mheshimiwa Mufti kwa mshikamano huo unaodumisha wa kualika na pia viongozi wa Kiislamu kutoka nchi jirani kuja kupeana uzoefu, lakini pia kusisitiza neno la Mungu. Leo hii tunaye Mheshimiwa Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuanza, nataka niungane na viongozi waliotangulia waliomshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya ya kusafiri kote nchini na kukutana hapa Korogwe mkoani Tanga tukiwa na amani ya taifa letu na kutuwezesha kushiriki tukio hili la kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kiongozi wa nuru na mwalimu wa maadili. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo angekuwa mgeni rasmi hapa leo, lakini wote mnajua kwamba Mheshimiwa Suluhu Hassan leo hii anazungumza Tanzania mbalimbali mkoani Mbeya, akiwa anawahakikishia usalama wa nchi, utulivu wa taifa letu, uendelezo wa maendeleo katika nchi. Kwa hiyo amenituma kuja kumwakilisha na amenituma nikiwa na salamu nyingi za heri na baraka kwenu Waislamu wote, wa Tanzania wote, lakini pia ametoa pongezi nyingi sana kwako Mheshimiwa Mufti kwa kuadhimisha siku hii muhimu, na amewatakia kila la heri Waislamu kuendelea kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niendelee kupongeza kiongozi wetu wa Waislamu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa kitendo chako cha kuendelea kuendeleza utamaduni huu wa kuadhimisha maadhimisho haya Maulid kila mwaka kwa mzunguko nchini. Leo tuko Tanga, najua mwakani tutakuwa mahali pengine Dodoma, Kigoma, Lindi huko na maeneo mengine. Utamaduni huu ni mzuri kwa sababu unawaleta pamoja Waislamu wa maeneo yote, wale ambao hawawezi kutembea kufuata eneo moja. Lakini pia unatengeneza mfumo mzuri wa kupata kujifunza nini kipo ndani ya Uislamu kwa kubadilishana mawazo na wasomi mbalimbali wa maeneo haya, lakini wanajifunza pia tamaduni mbalimbali. Na leo hii Uislamu wetu umeimarika kwa sababu yako, BAKWATA imeimarika kwa sababu ya utaratibu wako na miongozo yako, na umeendelea kuwaunganisha Waislamu ndani bila kujali taasisi mbalimbali. Leo tunaona Waislamu wote wanazungumza lugha moja. Vile vile umeunda umoja wa viongozi wa dini zote nchini, kama ambavyo mmeshuhudia Father Kasmiri Mahimbo yuko hapa na amepata nafasi ya kusema neno. Utamaduni huu umeasisiwa na kiongozi wetu. Hongera sana, hongera sana. Ndugu Waislamu wenzangu na wageni waalikwa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Maulidi ambayo leo tunaiadhimisha ni tukio la kumbukumbu la kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio lililobeba mwongozo wa kiroho kwa wanadamu wote. Maisha ya Mtume yanaonyesha mfano, lakini pia anatufundisha kuwa waadilifu, kuishi kwa maadili na kumtegemea Mwenyezi Mungu wakati wote katika kila jambo. Simulizi za hadithi pia zimeweza kuweka wazi umuhimu wa kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbuka na kufuata mwenendo wake, kwamba yeye ndiye chanzo cha mwongozo wa kiroho na ndio kielelezo cha maisha ya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana mshikamano katika jamii, lakini pia alitufundisha kuwa waumini wote ni ndugu. Alipandikiza mbegu za upendo kwa kuhimiza kila mmoja kumpenda mwenzake kama vile anavyojipenda yeye mwenyewe. Na mafundisho haya yanatufundisha kuwa na maadili mema yanayojengeka katika misingi ya heshima, uadilifu, ukweli na huruma. Na misingi hii ndio nguzo inayowezesha jamii wakati wote kuendelea kuwa imara na yenye mshikamano na inayozungumza lugha moja. Ndugu Waislamu wenzangu na wageni waalikwa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kuwepo kwa elimu, kwamba ndio wajibu wa kila muumini bila kujali jinsia. Katika haki za kijamii aliwapa kipaumbele wanyonge, maskini, ya mayatima na watu wenye ulemavu, akitufundisha kuwa jamii bora hujengwa juu ya misingi ya huruma, haki na usawa. Tukiendelea kuenzi mafundisho haya, tutatengeneza jamii nzuri kabisa katika nchi yenye mshikamano, inayojali utu wa kila mmoja, kutambua umuhimu wa elimu na heshima, na kusimamia imara kabisa katika haki za kijamii.
popote tunapokuwa. Ndugu Waislamu wenzangu, Baraza la Maulid sio tukio la kukumbuka historia pekee, bali ni nafasi ya kutukumbusha mafunzo ya Mtume katika maisha yetu ya kila siku. Na Baraza la Maulid ni mwongozo wa mshikamano ambao pia umebeba upendo, maadili na inasisitiza uongozi ulioimarika katika kutenda haki. Na hivi niendelee kuwapongeza sana BAKWATA kwa kuratibu vizuri swala la Baraza la Maulid kama ambavyo nimeeleza awali kwamba inaleta msingi imara kwa kuwaleta pamoja Waislamu na kuwafikia wale ambao wako kwenye maeneo hayo. Ndugu Waislamu, ya changamoto kubwa ambayo inaikabili taifa letu leo ni mmomonyoko wa maadili ambao tumeendelea kuona kujitokeza katika jamii yetu maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwamba viongozi wa dini mmekuwa mstari wa mbele kwa kuiunga mkono serikali katika kudhibiti kuendelea kwa matukio haya. Wote mnajua uhalifu sasa unajitokeza kwa hali ya juu, ukosefu wa heshima kwa wazazi, hata viongozi. Na katibu mkuu ameeleza hapa, amekemea katibu mkuu kitendo cha baadhi ya Watanzania kutukana tu viongozi, kuwasemea maneno mabovu viongozi, kuwatengenezea picha za mnato bila sababu yoyote, wakati mwingine sio za kweli, kwa lengo tu la kutaka kumchafua kiongozi. Haya sio maadili. Taifa letu la Tanzania limejengwa kwa misingi imara kabisa na viongozi waliotangulia kuongoza taifa hili. Tunao wajibu ile misingi imara iliyowekwa na viongozi waliotangulia katika nchi hii. Ndugu wa Tanzania, hali hii inakwenda kutukumbusha kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia mila zetu, desturi zetu, utamaduni wetu katika kila jamii ili kujenga jamii iliyo bora zaidi. Hali hii itatukumbusha wajibu wetu wa kuwekeza katika elimu yenye malezi ya kimaadili kuanzia ngazi ya awali mpaka ngazi ya juu. Na tunapokwenda kujenga viongozi wenye uadilifu katika nchi hii, lazima tuwajenge kutoka huku chini. Na kwa hiyo basi, kushirikisha watoto wetu kwenye matukio kama haya muhimu, wapate kuyasikia haya, na wanapoyasikia haya kila siku mafundisho ya viongozi wa dini waliobobea, wanajengwa katika misingi ya imani, uadilifu, uaminifu, heshima, utii. Na hawa ndio watakuja kuwa viongozi ambao nao watakuja kusimamia uadilifu huu, heshima hiyo, utiifu kwenye jamii walimu. Ndugu Waislamu wenzangu, naomba niwaambie kwamba serikali inatambua kazi mzuri ambayo mnaifanya viongozi wa dini katika kuhamasisha amani, katika kukemea utovu wa nidhamu, katika kujenga maadili mema kwa jamii yetu kuanzia vijana wadogo mpaka watu wakubwa. Na hii ndio njia ambayo tunaitumia sisi. Lakini pia serikali inatambua kwamba viongozi wa dini kwenye maeneo yenu mmeanzisha sehemu ambazo wanakusanya pamoja vijana na kuwaelimisha. Mnatoa mafundisho, mnaweka pia na masomo mbalimbali kwenye madarasa yale mlioanzisha. Huo ndio mfumo ambao tunahitaji pia uendelezwe. Sisi kama serikali tumeweka wazi eneo hili kwa viongozi wa dini kuanzisha pia shule, vyuo vya ngazi mbalimbali kwa lengo la kuwaleta watoto wa Tanzania mahali hapo wasome huku wakipata elimu ya dini. Endeleeni kuimarisha shule mlizokuwa nazo, muhakikishe kwamba masomo ya ufundi stadi nayo pia yanafundishwa ili kuwajengea ufundi stadi waweze pia kufanya shughuli zao baada ya kumaliza masomo. Lakini pia anzisheni na shule za awali ambazo zinawaleta pamoja watoto wadogo, ndiko ambako sisi tunataka tuone msingi unajengeka. Elimu ya msingi, sekondari, ya kati na ya juu, hata vyuo vikuu anzisheni. Tafurahi Waislamu naendesha chuo kikuu cha Morogoro ambacho kinaleta vijana wa Kiislamu waliokosa fursa maeneo mengine wanasoma pale, na mwaka huu miezi miwili iliyopita nilikuwa pale. Maendeleo ni mazuri na tunaona vijana wengi wa Kitanzania wanaenda kusoma kwenye chuo chetu. Hapa lengo letu ni kujenga kizazi chenye nidhamu, heshima, mshikamano, lakini pia tunatumia nafasi hiyo kuhamasisha uzalendo wa nchi ili kila Mtanzania aweze kuona umuhimu wa nchi yake, na haya yote anayopata kwenye maeneo haya ya kutolea elimu. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunakabiliana na vishawishi ambavyo vinakwenda kupoteza utu na heshima na kuvidhibiti. Viongozi wa dini mara kadhaa nimewakuta, nimewaona kwenye nyumba za ibada mkichukua nafasi ile kukemea kikamilifu. Endeleeni. Serikali peke yake hatuwezi, lazima tupate nguvu ya ziada, na viongozi wa dini mna nguvu katika jamii, mna kauli nzito kwa jamii, mna kauli inayoheshimika kwa jamii. Tukiendeleza jambo hili, Tanzania tutaendelea kuwa kimbilio la watu wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Tanzania itaendelea kuwa kimbilio la nchi zote zenye vurugu ndani ya nchi yao, na wakija hapa kazi yao ni kujifunza utulivu, amani na mshikamano. Ndugu Waislamu wenzangu, ushirikiano tulionao ambao unaendelea sasa wa serikali na dini, taasisi za dini, tumeendelea kuimarisha. Nataka niwahakikishie serikali iko pamoja na nyie. Taasisi za dini ziendelee kushirikiana na serikali kutoka ngazi ya kijiji huko ambako kuna misikiti, kuna makanisa, kuna sinagogi, na huko kuna mashehe, huko kuna mapadri, kuna wachungaji kule vijijini. Shirikianeni. Tuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na serikali za vijiji. Muundo huu unatufanya kujenga msingi wa kujadili jambo kutoka ngazi ya chini, na kwa hiyo mahusiano tunataka tuyaone sasa yakiimarika ni kwa kila kiongozi wa dini pahali popote ulipo, nenda kwenye ofisi ya serikali, nenda, wala huwezi kupiga hodi mara 10. Kama tuna kiongozi yuko eneo hilo na ni wa serikali anajitambua, atakuwa anatambua pia wajibu huu, kwa sababu maelekezo ya msingi yako mpaka kwenye ngazi ile. Leo naona mimi niko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, makatibu wakuu wako hapa. Ni ishara na alama kwamba serikali kupitia rais wa nchi ameelekeza kwamba lazima tuimarishe mahusiano haya kati ya serikali na taasisi za dini. Kwa hiyo nataka niyazungumze haya ili muwe huru pale mnapopata changamoto na mnadhani changamoto hii inaweza kutatuliwa na serikali, kuweni huru kukutana na viongozi wa serikali, mmalize tatizo halafu kazi ziendelee. Ndugu Waislamu wenzangu, katibu mkuu alipokuwa hapa na Mheshimiwa Mufti wameendelea kuzungumza sana juu ya amani, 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 amani. Kwa kweli lazima turudie rudie, na mimi nirudie tena kwamba amani ndio urithi kubwa ambao tumeurithi wa Tanzania kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Viongozi walioongoza nchi hii walisisitiza amani. Tunataka nchi hii iliyojengewa misingi ya amani. Nataka niwaambie, amani hii ndio ambayo inafanya nchi ikapata maendeleo, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya utamaduni. Bila kuwa na amani, haya yote hayawezi kutokea katika nchi. Na kama kweli tunataka nchi ipate maendeleo, ni lazima tusikize hotuba za kiongozi mkuu wa nchi, na hasa anaposisitiza kuwepo kwa amani, na sisi tufuatilie na tuendelee kuhamasisha wenzetu kuhusu amani. Tunahitaji Watanzania wafikiwe na huduma za kijamii wakiwa wametulia kwenye maeneo yao, wapate elimu, wapate maji, wapate huduma za afya, barabara, umeme, bila wengine kukata nyaya, bila kubomoa madirisha, bila kuharibu, bila kuiba vifaa vya hospitali. Hii ndio maana ya kusisitiza amani. Kwa swala la amani hili tuendelee kuliimba popote pale, na viongozi wa dini kila wanapopata nafasi kusimama kwenye membari Moja kati ya ajenda tutakazozungumza, weka msisitizo na kumbushio la amani, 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 amani. Serikali tutaendelea kushirikiana nanyi kuona kwamba nchi inapata utulivu, na ndio kwa sababu leo tumekuja na vyombo vya ulinzi wa usalama vinao wajibu wa kusikiliza maelekezo na kwenda kuyatekeleza, na ndio wajibu ambao wanao kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa tulivu. Naambiwa mko hapa toka jana, juzi, na shughuli hizi zikiendelea kwa amani kabisa. Hakuna alikuwa anafikiria kwamba bomu litatua hapa na unapanga kukimbilia wapi. Mmekaa hapa kwa utulivu na bado mnawasiliana nyumbani, mnaambia tunaendelea vizuri. Hayo ndio matamanio ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo anasisitiza nchi hii iendelee kuwa na amani. Na kwa hiyo hatupaswi kuichukua amani ya nchi kwa ni jambo lililojenga tu lenyewe. Hapana, limejengewa msingi, limetengenezewa utaratibu na kufanya nchi kuwa salama, na wananchi wetu wana uhakika kwamba nchi hii hakutakuwa na uvunjifu wa amani, wakijua kwamba kila mmoja anajua umuhimu wa amani. Na sasa kwetu umekuwa ni utamaduni wetu wa kuifanya nchi kuwa ya amani, na ndio sababu watu leo ukisimama kwenye jukwaa ukianza kusema maneno yasiyoamanisha watu, kila mmoja anakushangaa. Leo ukienda mahali ukataka kuhamasisha watu wafanye fujo, kila mmoja anakushangaa na watakukimbia. Tumeona hayo. Tuendelee kuwa na tabia hiyo, tupeleke somo kwa wenzetu ambao hawahitaji nchi hii kuwa tulivu. Ndugu Waislamu wenzangu, mnajua kipindi hiki tulichonacho katika taifa letu, tunaenda kwenye uchaguzi. Taratibu zimeshaanza. Uhuru wa kikatiba wa kila Mtanzania, wa vyama vya siasa umeshaanza kutumika. Tumefika hatua sasa tumepata wale ambao wameweka dhamira ya kutaka kutuletea maendeleo kwenye maeneo yetu. Na hatua tuliyofikia sasa ni kwamba wale wote waliomba ridhaa hiyo wakaridhiwa na vyama vyao, wanawatembelea Watanzania kuwaambia watawafanyia nini. Ndugu Waislamu, nataka niwahamasishe, nendeni kwa wingi kwenye mikutano hiyo. Nenda msikilize sera, nenda kila mkutano kasikilize, lakini lazima mjue historia yenu, mlikotoka, mahali mlipo na tunakoelekea. Nani miongoni mwao anazungumza vitu kana? Nani miongoni mwao anazungumza vitu ambavyo anaweza akavitenda? Sababu wengine ni wazuri kwa kusema, lakini nenda mkasikilize sera zao vyama. Halafu tarehe 29 naamini kwa dhamira ambayo imezungumzwa hapa ya kwamba Waislamu wote kwenda kupiga, basi naamini sote, kila mmoja na jamii yake na familia yake, asubuhi mapema tutaelekea kwenye vituo vya kupigia kura, kapige kura, rudi nyumbani. Chagua kiongozi ambaye ataleta maendeleo. Chagua kiongozi ambaye anakwenda kuendeleza haya tuliyoyafikia leo. Kama leo huduma za afya ziko mpaka kwenye kata na vijiji, kama leo tuna umeme mpaka vitongojini, mpaka visiwani, kama leo tunaweza kutembea kwa barabara zilizo safi mijini za lami, vijijini zilizowekwa vizuri, kuna kujiuliza uliza tena. Shehe, hiyo wewe iendelee kuisema tu, na mimi nimekusikia, nimeipenda sana hiyo. Ni muhimu tukazingatia haya, na tunajua nani anaweza kuendeleza kutoka hapa na kwenda huko mbele, kwa sababu ya uzoefu wake, uweledi wake, tumeona uchapakazi wake. Tutaka kuleta kitu kipya. Tutaka kuleta kitu kipya. Haya, kwa hiyo mwaka huu ni wa uchaguzi, twende tukapige kura tarehe 29. Nataka niwahakikishie nchi itakuwa tulivu ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ulinzi utaimarishwa, hakutakuwa tishio lolote, vyombo vya usalama viko Imara kwa ajili ya kuhakikishia Watanzania kwamba nchi itaendelea kuwa salama na siku hiyo pia nayo itakuwa salama. Nikiwa naendelea kuhitimisha, nimeguswa na tangazo la hija, katibu mkuu ameeleza, na kila mwaka wa Tanzania tunaenda kuhiji, na alichoeleza katibu mkuu ni kwamba mabadiliko haya kila mwaka yanakuja, na kwa hiyo waumini ambao tayari kwa kwenda hija msimu ujao, Mwenyezi Mungu amekuita kwenda kwenye hija, basi nenda na ratiba hii. BAKWATA ni moja ya taasisi ambayo inafanya vizuri sana kuratibu mahujaji kila mwaka, na hatujapata shida toka tumeanza. Mimi nimekuwa nikishiriki kupeleka mahujaji toka 2016, kila mwaka, kila mwaka BAKWATA excellent. Kwa hiyo BAKWATA imetoa mwongozo, wale wenye nia waanze sasa, ili muweze kuratibiwa vizuri, msafiri vizuri, mrudi mkae vizuri na muweze kurudi hapa. Kwa hiyo katibu mkuu, hilo naamini utaendelea kulieleza. Basi nikiwa nahitimisha maelezo yangu haya yanayozungumzia hitimisho la maadhimisho haya Maulidi, ambayo sehemu kubwa imebeba kauli mbiu ya amani na utulivu wa nchi, kuwa na mshikamano miongoni mwetu, na ndio kazi ambayo inafanywa nanyi kwa pamoja nasi serikali. Basi nihitimishe kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa sasa anazunguka nchi nzima kukutana Watanzania kwenda kuomba ridhaa ya kuongeza mitano tena, na tuna matumaini mitano hii itakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Sasa nitamke neno la mwisho kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa Maulidi hii Mwenyezi Mungu aendelee kutupa baraka na amani na afya njema kwa maendeleo endelevu. Asante sana kwa kunisikiliza.